Hii goli dhahiri shaili aliyoyafanya dhidi ya Club Africain anayafanya pitia mkwaju ule umegonga ndani kwa macho yangu, lakini kuna VAR.
Yes. Na guu la kushoto, mpira ukionekana unapita katika mstari wa goal line.
Ile teknolojia ya goal line technology ilianzia Afrika ya Kusini.
Yes.
World Cup mechi ya England dhidi ya German, goli la Frank Lampard.
Baada ile mechi kuisha, ile mechi ya Yanga ile na Mamelodi, yani kwanza hatukuwa na akili kwamba sisi tuanze video kama ile pale hivi, hapana. Sasa imeenda ikafika sehemu kwamba kuna jamaa mmoja akasema kwamba hivi unajua ile goli la Aziz Ki lilikuwa linatata sana. Kwa nini video kwa nini kile kitu tusifanye kaonekana? Tukafikia kwa kweli juu kwa inawezekana. Hem, tukae chini watu tufikie tufanyaje. Ndio.
Sijawahi kuona hata kwenye birthday ya Mr. Mwanya hujatokea.
Hiyo ni mwaliko.
Kwa Mr. Mwanya mwanao, lakini huwa hakualiki.
Labda alikuwa yuko busy sana, sio kumlaumu, ila alikuwa yuko busy, kwa maana kwamba maana kuna ondokuwa saa nyingine ndio hivyo yani, kama hujaalikwa usiende, ila usiku ukialikwa ujue unahitajika. Ndio.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambie tu ya kwamba kwa visa, mikasa, simulizi na exclusive za maana kabisa, Nyundo TV ndio sehemu sahihi ambapo utapata mfululizo wa video zote kali na kubwa zaidi. Leo nimefunga safari kutoka nilipotoka mpaka maeneo ya Mbezi Msumi, sehemu ambapo ama kiwanja ambapo moja kati ya ma content creator ama comedian ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni, ambapo huwa wanafanyia shughuli zao, anaitwa Zero Brainer, moja kati ya watu ambao watu wa kipekee. Nikukumbushe tu kwamba vitu vya pekee ambavyo Zero Brainer anavyo, cha kwanza, yeye ndiye content creator wa kwanza kuwa na followers wengi kunako mtandao wa TikTok zaidi ya milioni 6, fahamu hilo. Alafu la pili, yeye ndiyo Mtanzania pekee ambaye aliwahi kupostiwa na Cristiano Ronaldo. Kwa wenzangu na mimi ambao hawapendi mpira na hata wale ambao wanapenda mpira, bila shaka watakuwa wanamfahamu Cristiano Ronaldo ni nani. Kwa hiyo nimefunga safari mpaka sehemu ambapo Zero Brainer anafanya shughuli zake. Ninachokifanya ni kuweza kupiga naye story kuhusiana na yale mambo yote ambayo kila kukicha anayafanya, masuala mazima ya content za michezo, na kama kuna mambo mengine ambayo mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV ungetamani uyafahamu, basi unakwenda kuyafahamu. Huyu ni Zero Brainer, twende tuzungumze naye. Naam, mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nipo na timu nzima ya Zero Brain, moja kati ya Zero Brainer, moja kati ya ma content creator na comedian ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Tunazungumza naye ama tunazungumza naye kuhusiana na yale mambo yote ambayo anayafanya kila kukicha. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kabisa.
Bwana, baada ya kutafutana sana hatimaye leo tumepatana.
Ndio, namshukuru Mungu sana.
Nilikuwa na uhitaji wa kufahamu mambo mengi sana kutoka kwako. Kwanza, kwa nini Zero Brainer? Nini ambacho kilikuingia kichwani ukasema wacha nijiite Zero Brainer?
Zero Brainer ni jina ambalo tumeliweka kwa sababu ni jina ambalo huwa linaakisi kwanza yaliyomo. Yeah, Zero Brainer maana kwamba ni yani kama vile ubongo ambao una kitu yani. Kwa hiyo ina maana kwamba tukisema hivyo alafu na vitu ambavyo tunavifanya uwanjani ni vitu ambavyo yani mtu kawaida ambao hawezi kuvifikiria kuvifanya, yani mtu ambavyo yani vitu ambavyo yani havi make sense kabisa.
Kwa namna moja ama nyingine mtu akikuita wewe ni Zero Brainer, wewe una enjoy.
Na enjoy sababu ndio jina langu.
Timu yako ina watu wangapi?
Timu yangu ina watu kama kuachana na kwa sababu kuna participant ambao wakuu wako watu wawili ambao mimi na Mazinge. Enoch Mazinge. Na kabla yani na hao wengine ina maana kwamba ni familia ambayo ipo, yani familia ambayo tushaisajili hapo kama sio chini ya 8. Ndio.
Sio chini ya watu wanane.
Yeah.
Kwa maana kwamba watu hao upo nao kisheria ama kirafiki tu ama upo nao vipi?
Nipo nao kikazi.
Kikazi. Wanafahamu na mikataba mmewekeana hivyo?
Mikataba bado ila wanafahamu. Ndio.
Kwa maana kidogo kinachokiingia unagawana nao.
Yes.
Na wanalizika.
Wanalizika kabisa. Ndio.
Ngoja nizungumze na mmoja hapo. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa?
Kama Mimi.
wewe unakuita nani?
Hata Messi.
Messi. Messi, kweli unaweza kuchanyata mpira?
Ndio.
Unapata fahari kiasi gani kuwa kwenye timu ya Zero Brainer? Kijana mdogo kabisa kuliko wote kama sikosei.
Napata kuigiza na kutembea na mpira. Kwa hiyo ninavyotembea na mpira mwenyewe na furaha. Najua nitaweza kufika mbali.
Lakini mpira unauweza?
Eh.
Unaweza kucheza mpira?
Eh.
Unatamani uwe nani labda kwenye kwa Watanzania wetu, wachezaji wetu wa Kitanzania, ukimtazama fulani una wish ama unatamani uwe kama nani?
Messi.
Ah, Messi si nje sasa, mimi nazungumzia ndani sasa. Kuna Watanzania wale kina nani, kina Mzize, kina Faisal Salim wa Tanzania ambao wanacheza mpira ndani ya nchi.
Kina Chama.
Wa Tanzania sasa nani ambaye huwa anakuvutia zaidi?
Akina Chama.
Akina Chama. Wewe kitanzania timu yako timu gani? Simba, Yanga, Namungo, Singida?
Ni Simba.
Simba. Sawa, tuendelee mzee wangu. Kwa mara ya kwanza unapata idea ya kutengeneza timu kama hii, kipi ambacho kilikuingia kichwani?
Kwa mara ya kwanza wakati nafanya video hizi haikuwa official kwamba ndo tunaenda rasmi kwenye video za mpira. Just nilikuwa ni video moja ambayo tulicheza baada ya kuona uitikio ni mkubwa sasa kwenye upande wa mpira, tulikuwa tuende na karakta hiyo hiyo. Nakumbuka video ya kwanza kuposti ilikuwa inamhusu Fraga Vieira. Fraga Vieira. Nakumbuka ile video ambayo niliposti kwa upande wa TikTok. Kwa mara ya kwanza niposti ile video, ndio kwa video yangu ya kwanza ni kupata viewers kuanzia 10K kwa TikTok, 10K. Sasa hivi niko na wafuasi F6 nice, F6. Kwa baada ya kuona katika video zangu zote ambazo nimeziposti zimekuwa na mwitikio mkubwa na imekuwa ni ile pale ya kwanza. Nikaona basi kuna swala, kuna jambo ambalo kwa tulifanya kuhusu mpira. Nitakuwa na mpira sio unahitaji zaidi kuliko video nyingine za kawaida. Kaenda kwenye video ya mpira nyingine ambayo ilikuwa ni mechi ile ya Simba na Yanga, Simba aliposhinda 2-2 ile. Sababu pale kulikuwa ndo mwanzo wa kuposti video rasmi za unaliza kuhusu mpira. Simba na Yanga, nakumbuka ile video tumetengeneza tu video uwanjani hapa, tumeenda nimeiposti ile video. Kwa maana kwa mara ya kwanza nikaona Baraka Mpenja ameiposti naye kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikaona basi hapa ndo kwa niishie humu. Ndipo nashukuru Mungu kuanzia pale ndipo tukabidi tuende na muonekano ule ule. Alafu na kingine ambacho kilifanya tuzidi kuwa hivi hivi ni zile comment za mashabiki, unakuta ha mpira inawezekanaje mtu acheza mpira na uko amevaa koti, uko amevaa kofia. Kuna yes, basi huyu ndo natakiwa niende huko.
Hii ndio njia ya kuendea.
Hii ndio njia yenyewe ndio niende nayo hii.
Nataka nifahamu kwamba ni official ulianza tu kuanza kufanya content za michezo ama zamani ulikuwa comedian ukafanya vitu vingine ama ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye content za michezo design hii?
Yaani kwanza namshukuru Mungu kwa kuingia kwenye content za mchezo, kwa maana kwanza mimi mwenyewe napenda soka. Yeah, kwa kwenye kuingia kule kwanza mwenyewe nikaona kama yes, hii ndio sehemu yangu sahihi ambayo nitakuwa nifanye hichi kitu ambacho kinahusiana na hichi kitu, kwa sababu ukiangalia kwa ma-influencer wengi ambao wanafanya mambo kama haya, yani ma-comedian wengi, ma content creator wengi wanafanya mambo kama haya. Kwa Tanzania kwanza niliona kwamba hakuna, nitakuwa peke yangu, jambo la kwanza ambalo kusema ni busy sana kule kule. Alafu jambo la pili ni ile ambayo hata kiangalia japokuwa sikutana na video kama zile, labda kama zipo ila sija kuziona, ambazo zinahusiana na video ambazo wanafanya, si mtu anavaa mavazi kama vile ipo serious, anaingia uwanjani anacheza mpira, sio anachukua sauti za wachezaji za mechi ambazo zimepita zamani, aja anaingizia kwenye video zake, anacheza mpira kawaida. Kikweli mimi sijaona. Kwa hiyo nikaona kwamba pia atakuwa ni advantage yangu kidunia, atakuwa labda ni mtu kama sio wa kwanza basi atakuwa ni wa pili au wa tatu. Atakuwa sichezi mbali na hapo. Kwa hiyo basi ndio nizidi kwenda na hapa hapa, mafanikio nitapata kupitia mpira, yani mafanikio nitapata kupitia nini? Kupitia mpira, kwa hicho ambacho nakifanya hapa hivi. Kwa kabidi niende kule kule.
Niliwahi kuona sehemu kwamba wewe ndiye Mtanzania pekee ambaye uliwahi kupostiwa na Cristiano Ronaldo. Mara nyingi naona unafanya content design hiyo, unacheza mpira alafu unapenda vile Ronaldo ambavyo anavyofanya. Nataka nifahamu kuna minsi yote ambayo ulishawahi kufanya kitu Ronaldo ikamfikia ama ilikuwaje ile moment ambayo kwamba peji moja ya peji za Ronaldo zimekuposti?
Kwanza ni jambo ambalo sikuwa nimelifikiria kabla. Kwa maana afu na jambo pia ambalo sikuwa nimelitegemea, kwa maana kwa mara ya kwanza ile kwanza video siku nimeona mimi kwamba nimepostiwa kule. Yaani ni rafiki yangu aliye kuniambia kwamba tumeona video yako sehemu fulani. Ah, uongo bwana. Sasa hivi nimefanyaje? Amedelete video yako. Ah, uongo bwana, haiwezekani. Yaje akonyesha ile video, ni kweli ni moja wapo akaunti za Cristiano Ronaldo, kuangalia mimi pia namkubali. Na mwenyewe pia namkubali kwa sababu ni mchezaji ambaye yani na appreciate in short. Kwa hiyo ina maana kwamba kwenye kufanya jambo kama lile pale hivi kutumia sauti ya Ronaldo, yani si nisemeje, yani zaidi ya kusema namkubali Cristiano Ronaldo, afu na pia alipofanya kile yani, na ile video yake, baada ya kuona ile video ile, mimi nilifarijika sana na nilifurahi sana. Ndio.
Lakini huko kwenye michezo madili yapoje? Yanazidi kumiminika ama ni kuna njaa tupu?
Kwanza namshukuru Mungu njia zinazidi kufunguka. Ya njia zinafunguka zaidi kwa maana mambo yanafikia watu wengi. Ya mambo yanafikia watu wengi sana. Kuna kuta kuna huyu atakayekataa, ila kuna huyu ambaye atafanyaje? Atakubali. Kwa ina maana milango inafunguka. Milango inafunguka kabisa. Ya, kwa ina maana hata watu wengine pia sisi kuja kujumuika na Zero Brainer kwenye masuala ya madili, sio ya promotion.
Wakaribishwe sana kwa maana video zinafikia watu wengi sana.
Lakini kibongobongo kuna watu ambao wana show respect, wana show love kwa haya ambao unayafanya.
Of course wapo ila bado mwitikio ni mdogo. Ila wapo ambao wanaona kama kweli kweli Zero Brainer anafanya kitu fulani cha maana na ni kikubwa pia. Watu wapo na wataelewa tu, wataelewa.
Nimejaribu kupitia kunako mtandao wako wa TikTok nikaona kwamba wewe kama sikosei, lakini huenda kawa ndo content creator ambao una followers wengi zaidi ya milioni 6 kama sikosei.
Ya, namshukuru Mungu. Milioni 6.6, milioni 6.6. Nahisi kwangu mimi nahisi ndo wa kwanza kwa maana kwa wengi ambao nimefuatilia hakuna ambaye mwenye milioni 6.6 ambao mara mwisho wakupo ni mtu ambaye anaitwa Kill Power kupo na milioni 6.1. Yes. Kwa nahisi ndo nipo mbele pale hivi.
Sawa, swali langu la msingi ni hili. Umekuwa ni mtu ambaye una followers wengi kwa maana kwamba unatazamwa sana kwa kati ya ma content creator. Mpo wengi tunafahamu, kuna kina Mr. Mwanya, kuna Kiredio. Kwa nini Zero Brainer ni mtu ambaye labda anajifungia sana ndani, hatumuoni? Tumezoea kuona mara nyingi inapokuwa yametokea mambo kama haya, mambo ya kijamii, tunawaona kina Kiredio, kina Mr. Mwanya, ndugu yangu Mr. UK, lakini wewe bwana unajifungia sana ndani. Wewe mtu akikuona kwenye content zako tu. Tofauti ya Zero Brainer na hawa content creator wengine ipo wapi?
Cha kwanza ambacho napenda kusema ni kwamba siku zote ishi kwa jinsi ambavyo jinsi ambavyo wewe umejiwekea strategy zako mwenyewe. Sio kwamba mambo mengine sio kwamba sipendi kuyafanya, ila unajikuta kwamba saa nyingine bana kama jambo linahusu mwaliko, basi subiri ualikwe. Na kama jambo yani linahusu, yani kuna mambo fulani hivi ambayo ni lazima ujumuike. Alafu na kuna mambo mengine ambayo yanaruhusu kwamba wewe uitwe. Kwa yale ambayo anafanya anasababisha wewe uitwe, na basi unasubiri wewe mwaliko. Ila kama hujaalikwa basi ujue uhitajike.
Unatembea kwenye ile Floyd tu magari nasema ukihitajika utaitwa.
Of course ni kweli kabisa. Uhitajika utaitwa. Kama usipohitajika ujue mdako bado.
Lakini wewe marafiki zako hasa nani kwenye hawa ma content creator ambao nimezungumzia ama wengine ambao sijawataja? Wewe rafiki yako mkubwa sana nani, au kundi gani la ma content creator au ma comedian ambao huwa una mechi nao?
Wa kwanza kabisa kuna anaitwa Zero Mind.
Zero Mind.
Yeah, Zero Mind ni mtu wangu wa kwanza kabisa, pembeni yangu kabisa. Alafu kuna MC Mboneke. MC Mboneke, Mr. Mwanya, ni watu ambao nishafanya nao kazi, kwa watu ambao na appreciate. Ndio.
Sijawahi kuona hata kwenye birthday ya Mr. Mwanya hujatokea.
Hiyo ni mwaliko.
Kwa Mr. Mwanya mwanao, lakini huwa hakualiki.
Labda alikuwa yuko busy sana, sio kumlaumu, ila alikuwa yuko busy, kwa maana kwamba maana kuna unakuwa saa nyingine ndio hivyo yani, kama hujaalikwa usiende, ila kama ila usiku ukialikwa ujue unahitajika. Ndio.
Watu wanasema Zero Brainer anapiga mkwanja kweli kweli.
Kawaida. Kawaida.
Hivi amna kwa mwezi ni kwenye Instagram, TikTok, YouTube tukuchanganya milioni 100 tunakosa kweli?
Milioni 100. Kwa mko tupige dash kwanza hii. Tupige dash.
Utaki kusema unaogopa serikali?
Tupige dash.
Utaki kukuta kama ya klamu yale. Kwa nini alipi kodi? Si ndio?
Mambo makubwa hayo.
Ndugu yako Clam Vevo alijitangaza kwamba anapiga zaidi ya bilioni, si bilioni 4 tangu anze. Mwisho wa siku watu wakampelekea ugeni. Ndio maana huenda ukawa unaogopa kitu kama hiko.
Hamna. Huenda kana napiga kweli, tusinali tusiingie vibaya kwa sababu of course viewers ni wengi anaopata. Kupata ambacho anakisema huenda kana stahili. Ya, kwa hiyo ni siri yake na anajua mwenyewe kuhusu hivyo vitu.
Lakini watu wanasema content za michezo ni ngumu. Lakini wewe umesema mimi nafanya. Umefanya kwa sababu hakuna anayefanya, ama umefanya kwa sababu inakuongezea kipato, ama kuna sehemu tunataka tufike ndio maana tunafanya?
Cha kwanza kabisa kuna sehemu, yani kwanza kabisa kuchana kipato, kuna sehemu kuna level nataka nizifikie. Alafu na cha pili, yani kwanza tuseme kwamba unajua siku zote kitu kama kilipo ukifanya, yeah, kwa ina maana kwamba ambacho nakifanya kinanilipa. Alafu na pia licha kunilipa, kuna sehemu nataka nifike zaidi. Nataka nifike wapi? Nataka nifike kule ambapo wako ma social media wakubwa sana ambao wanafanya vitu kama vile, kwa mfano kama ukiangalia kina Speed, wakina Luvadro, na watu ambao mara nyingi sana mimi huwa ndo nawaangalia, yani kama kwa siku nikifika sehemu level kama zile, sio kama yeye, level kama zile pale hivi, tashukuru sana. Kwa hiyo ina maana kwamba licha ya kwamba kwa sababu kuna ile unakuta labda kwamba labda sijui imetokea labda pesa ni kidogo. Kwanza sidanganya, yani kwanza pesa sio kidogo. Unakuta kwenye ile hali unakuta kitu ambacho unakifanya Kinakupita, yani kinakupa pesa ambazo labda wewe ndio umezipata za kukidhi mahitaji yako, ila kuna ile hali ambayo unajua kuna issue ambayo ukiipata kupitia mchezo inaweza kufanya maisha yako yakabadilika kabisa, yani kabisa. Na unajua ile. Kwa mfano kama kujua kuwa na washirika wakubwa kama kina Adidas, washirika wakubwa zaidi. Yani unajua kuna mambo ambayo toka tuyalenge sana. Hii sasa kuwafikia watu kama wale pale unakofanyaje? Pita kwenye njia ambazo wao wanazipita, kwa sababu njia ambazo wao wanazihitaji ni njia ambazo za kuhusiana na michezo. Umeshaona? Kwa maana mtu hawezi kuja kusema akwambia kwamba bana sisi ni kampuni ya Adidas, kwa sababu wewe ni kampuni, wewe unahusika na kuimba muziki, hiyo mpaka wewe uko juu sana kama kina Rick Ross hao. Ila kwa njia hizi ambazo tunapita sisi kupata promotion kama zile pale inakuwa ni rahisi. Alafu na ndio sema ambapo sisi tumelenga zaidi kule, yani tumelenga sana kule. Yeah.
Tofauti ya Zero Brainer before hapa alipo sasa hivi na yule wa mwanzoni ipo wapi?
Tofauti ni kubwa. Tofauti ni kubwa sana kwa maana mambo nayaona yanavyoenda. Yeah, mambo naona yanavyoenda. Namshukuru Mungu. Yeah, mambo na ndio tofauti ni mkubwa, mkubwa sana.
Tutarajie kumuona wapi Zero Brainer kwa miaka ijayo? Wataendelea kufanya haya anayoyafanya ama ndo kuna level fulani ikifika anaquit anafanya mambo mengine?
Kufanya mambo mengine sitegemei kwa maana mpira ndo maisha yangu. Licha ya kwamba natumia mpira kama kumake content, lakini mpira pia naupenda. Kwa ina maana kwamba tutegemee kuwa na content bora zaidi. Tutapofika sehemu ambapo tunahitaji kufika, ina maana kwamba tumefika sehemu ambazo tunaweza tukafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Kuna maana kwamba na hisi itakuwa sio mwisho, itakuwa ni mwendelezo wa vitu vikubwa zaidi na vizuri na vizuri zaidi.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi nilivishangaa kupitia kwenye content zako na nikatamani nikuulize, haya ambayo unayafanya, nimeona kwamba unapiga acrobatic za maana. Ni kweli kwamba wewe ni player ama ni content tu? Kwa maana wewe haya unayoyafanya una experience nayo, ulishawahi kucheza mpira huko nyuma ama unachezaga mpira ama ujuzi huu unautoa wapi ama unajifunza?
Mimi niseme kwamba mimi ni mchezaji. Yeah, mimi mchezaji mpira sana, nacheza namba 7 kwa namba 10. Sana sana namba 10 ndo namba ambayo naitendea sana haki. Yeah, ila mtu anayemkubali mimi ni namba 7, Sera 7, kuna bidi na mimi nianze ku move mdogo mdogo. Yeah.
Lakini kibongo bongo ulishawahi kucheza kufikia hatua fulani labda?
Mpira nimecheza mpaka kwenye academy ndo ndipo ilikuwa nimeishia. Ila mwisho wa siku nikaona kabisa kwamba nafika sehemu pia naujua. Ila sasa mtu unakutana naye anajua kuliko wewe. Inabidi tukubali.
Ukaona niingie kwenye comedy.
Ikabidi tukubali kwamba bwana, hii sehemu mimi si, yani hii sehemu mimi siiwezi bwana. Hii sehemu siiwezi. Inabidi nitafute njia mbadala kufanya maisha yaende sawa. Kwa hiyo nikabidi niingie mpira ule, nashukuru Mungu, mpira ule ule ambao nilikuwa naupenda ndio huu ambao umenipa sehemu, umenipa njia nyingine ambayo naweza kusema ni njia ambayo inaenda kwenye mafanikio yangu. Ndio.
Sawa, by the way nikupe hongera kwanza, nimeona video yako ambayo ulikuwa umeposti jana kama sikosei, kama sio juzi, video ambayo iliweza kuwa shared kwa maana kwamba wameishare TBC Digital sambamba na Wasafi. Video ambayo ilikuwa inachambua lile goli katika mechi ambayo ilichezwa kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Masandawana, goli ambalo limezua utata sana la Stephane Aziz Ki. Tuanzie hapa kwamba ilikuwaje idea ikaja utengeneze kitu kama kile, ama ugumu kiasi gani uliopata kutengeneza ile content, sababu nimeona umechora mstari, goli limedunda, limegonga mwamba, limerudi hivi. Ni kiasi gani ambacho ulitumia akili kutengeneza kitu kama kile?
Kwanza mimi niseme kwamba kwanza nashukuru sana kabineti yangu yani, kwa sababu kabineti yangu mimi ndo yote imehusika na haya mambo. Yaani washirika wangu wote ndo wamefanya jambo kufanyaje kutimia. Kwa maana unajua siku zote bwana, kichwa cha mtu mmoja ni tofauti na vichwa vya watu 10. Watu ambao wanashirikiana kwa umoja, wakikaa chini kwa pamoja kusema wafanye kitu fulani, amini kwamba kinakuwa kikubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba ile content ile yani ilikuwa yani iko zaidi kwanza yani baada ile mechi kuisha, ile mechi ya Yanga ile na Mamelodi, yani kwanza hatukuwa na akili kwamba sisi tuanze video kama ile pale hivi, hapana. Sasa imeenda ikafika sehemu kwamba kuna jamaa mmoja akasema kwamba hivi unajua ile goli la Aziz Ki ilikuwa linatata sana. Kwa nini video kwa nini kile kitu tusifanye kaonekana? Tukafikia kwa kweli, jujua kwa inawezekana. Hem, tukae chini watu tufikie tufanyaje. Tukajipanga pale vizuri, tukatengeneza video. Nashukuru Mungu ile video da. Ile video kwa ndani ndani, yani ndani yani imezunguka sana, nimezunguka sana. Kwa maana kushare hadi na Wasafi, kushare hadi na TBC, Shaffih Dauda, kina Karibu mzinga. Ina maana ni jambo ambalo ni kubwa sana, afu mimi pia nashukuru sana. Afu na pia ambacho kimenifurahisha zaidi ni ile wanapost afu wanakumention, si unajua? Jambo nimeshukuru sana ile swala.
Wana appreciate kile ambacho wamekifanya.
Yeah, nashukuru sana. Tofauti na unajua kwanza hii ni ya kwanza ambayo imefanya yani kwanza nishukuru. Unajua kuna ile hali yani video yako imekuwa na viewers simu ya imekuwa na viewers 600,000. Si ndio hivyo? Lakini yani viewers 600,000 sio kwamba ndio jinsi ambavyo unategemea kwamba ifike hiyo na viewers kama ile pale hivi. Hapana, ila ile hali ya kubisha hadi na watu yani platform kubwa kubwa hizi. Yani jambo nimeshukuru sana ile pale hivi. Ndio.
Lakini wewe ukitazama kwamba tunafanya kama tunateta kiuhalisia kwamba lile goli sio goli.
Hilo kwangu mimi kupa ni goli bwana.
Kwa macho ya kawaida.
Kwa macho ya kawaida ni goli. Labda kuna njia mbadala ambayo inatumika, ila kwa kawaida ni kwangu mimi nikiangalia kwa kawaida ile goli. Sijajua kwa nini.
Kwa majibu hayo na haki ya kukuuliza kwamba kibongo bongo unashabikia timu gani?
Mimi bwana, mimi ni SA Simba Yanga.
Simba, kwa maana kwamba unawasupport wote, Yanga twende, Simba twende.
Mimi ni content creator, kwa maana kwamba jambo linahusiana na Simba mimi nimo, jambo linahusiana na Yanga mimi nimo. Kwa ndio kama hivyo. Moyoni huko itakuwa ni siri yangu. Ya, ila kiukweli bwana, ni kiukweli mimi kwenye kazi yangu mimi lazima nifanye kuhusu mambo yote mawili.
Sawa, nimejaribu kutembelea site sehemu ambapo unafanya mambo yako kila kukicha, ama naweza kusema kiwanjani. Nimejaribu kutazama vifaa vyako, naona unatumia simu, hakuna kamera. Ni kweli kwamba mwanzo mwisho unashuti video ambayo ina viewers laki, milioni, zaidi ya milioni 100 TikTok kule kwa kutumia simu?
Yaani ni simu, yaani unajua mambo mengine bwana. Unajua tuseme kitu kimoja hivi. Sio kwamba labda si nisemeje. Si nisemeje yani, ila ukweli ni kwamba tunatumia simu kurekodi video zetu, tunatumia simu. Alafu na pia niseme kwamba video ambazo tunatumia simu, yani video ambazo zinafikia hizo viewers milioni 100, sio viewers milioni 10. Mara nyingi ukiangalia zile video ambazo zikubwa sio kwamba zenye quality mkubwa sana kutisha. Just the content tu yani, mimi naamini kwamba yani watu wengi sana appreciate content ambayo uko nayo. Kwa maana kwamba kamera tunatumia endapo kwenye video, yani video tofauti na za mpira kabisa ambazo ukiwa na shoot jamaa wangu mmoja anaitwa Zero Mind. Yeah, ndo tunatumia kamera, ila kwenye sehemu ya kushoot clip hizi clip basi ni simu tu, ni simu tu yani.
Hata zile video ambazo kina Ronaldo unajaribu kuzishare huko zote ni simu.
Ni simu tu. Ni simu.
Kuna watu ambao wanafanya vitu kama vyako ama wanatamani kufanya vitu kama vyako lakini hawana uwezo wa kutumia kamera, kununua kamera. Wengi wanaamini kwamba ili ufanye mambo makubwa lazima uinvest. Huwa watu kama huo unatazama kwa jicho gani? Mtu ana simu nzuri tu lakini haiamini kwamba anasema kwamba nitaanza ninapokuwa nimepata kamera.
Cha kwanza ambacho nataka kusema kwamba usiseme utaanza, anza kwa wakati ulioko nao. Yaani ukisema uanze wakati ulioko nao, unakuwa ndo sahihi kusema kwamba nitaanza, yani najipanga kwanza ndio nitafute. Hapana. Cha msingi kwamba kama una yaani wewe believe, yani believe in yourself. Unajua? Yaani wewe jiamini kwamba wewe unachokifanya wewe kinaweza kuwa kizuri kumfanya mtu fulani akafanyaje? Akafurahia. Kuna maana kwamba wewe muda huo wewe anza na simu yako hiyo ambayo uko nayo. Anza nayo hiyo hiyo. Inategemea na kitu gani ambacho unataka kufanya. Ila utakuwa unaanza muda huo ambao unafikiria. Yeah, usitegemee kwamba si baadaye si ningepata kitu fulani. Ukisubia muda uje upate hicho kitu ndo zidi mambo mbalimbali, matatizo yanazidi kuwa mengi, changamoto zinazidi kuwa nyingi sana. Kwa maana ukianza kwa wakati ule pale hivi, unajua sio kusolve machangamoto. Yaani unajua kuna ile unafika na kwa vile una uzoefu na mambo hayo. Unatakiwa uanze muda huo.
Kitu gani cha pekee ambacho watu wakijui kuhusu Zero Brainer?
Nisemeje?
Jina uliloligia lina sadifu na ukweli uhalisia uliopo.
Yaani mimi naweza sema yes na kisi aliyomo. Tofauti na mambo, tofauti na kazi. Lakini pia Zero Brainer ni mtu ambaye anapenda sana kukaa na watoto. Yaani Zero Brainer ni mtu ambaye anapenda sana kukaa karibu na watoto. Yaani watoto ndio marafiki zangu wakubwa sana.
Hivi kwenye uhalisia kati ya yale mambo yote ambayo unafanya kila kukicha, watoto wana msaada gani? Ni tukiacha ule msaada kwamba kaa hapo tushoot hivi na hivi, kuna kitu ambacho unaweza kufuata kwamba brother, mjomba, kuna hiki na hiki tukifanya kazi.
Yeah, yani msaada wao ni mkubwa sana. Alafu na tofauti na issue ni kwamba yani watu hawatambui tu msaada wa watoto. Yaani watu yani unajua ingekuwa mtu akikaa chini akifikiria kwamba yani mtu asema akae vizuri sana na watoto ndani hata siku nzima tu moja, anaweza kutoka na mambo makubwa sana ambayo yeye mwenyewe hakuwa ametegemea. Kwa maana wao unajua vitu vingi ambavyo watoto wanavifanya vitu ambavyo Hawavipangi kuvifanya. Ambao wanafanya nani natural alafu na ni tabia yao. Umeshaona? Kwa hiyo kanao karibu ya kuona kama mbona kama huyu kama vile ni mtoto fulani huu ni utoto huu. Kwa maana kwenye ule utoto ule ukiishi nao vizuri kwenye video ambazo unatengeneza huko hivi. Mbona milioni chapu naiona ile.
Sawa, kuna watu ambao wanamtazama Zero Brainer na kupitia platform zote za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram yako, TikTok yako, una nini ambacho unaweza kuambia kwa maana kwamba milango ipo wazi, let's say mtu anataka afanye biashara na Zero Brain ama imekuwa closed, kuna watu wameshazuia hicho kitu?
Kwanza niseme kitu kimoja. Yaani kwanza Zero Brain ni sehemu kwa sasa hivi sio kwamba tusema tunajiproud au tunajisifia. Zero Brain sasa hivi ni sehemu ambayo ipo wazi, alafu na pia ni sehemu ambayo inaenda mbali sana. Kwa ina maana kwamba unajua kiongozi kubi nominated kwenye Global Soccer Digital Awards ni jambo kubwa sana.
Umefanyaje? Hiyo mpya hiyo.
Yaani japokuwa hiyo imepita, yani unajua ni jambo ambalo kwa be nominated kwenye ile michuano ile, kwenye zile tuzo za Global Soccer Digital Awards ambazo ukifuatilia vizuri ni tuzo ya tatu kwa ukubwa duniani ukiachana na Ballon d'Or, kuna FIFA Best, afu inafuata ndio Global Soccer Digital Awards ambapo huko ndani kuna kina CR7, wakina Messi, wako kule ndani wote. Sema bahati sio riziki siku kushinda ile tuzo, ila kubi nominated kwa kwani kubi nominated tu ile jambo kubwa sana. Kwa mimi nataka tukwambia watu kwamba wakaribie, yani wakaribie kwenye kutangaza biashara zao, si kufanya kazi na sisi, kwa maana ni sehemu ambayo mambo yataenda mbali sana. Ni kwa maana kwamba yani wakaribie, milango iko wazi, wakaribie, tushirikiane kwa pamoja, kwa maana wataenda mbali sana. Yes, naamini hilo swala.
Sawa, neno la mwisho kwa wale wote ambao wanakutazama ama wanapenda kukutazama kila kukicha ama watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kila kukicha, washabiki zako, zungumza nao.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa support ambayo wamenionyesha. Ni jambo ambalo sikuwa nimetegemea kwamba nitafika sehemu kwanza nilipo kwa sasa. Japokuwa sijafika sehemu ambayo nahitaji kufika, ila ni hatua kubwa ambayo nimeipiga, nashukuru sana. Wazidi kutufuatilia, wazidi kushare hizi video zetu, kwa maana msaada wao ndo msaada, yani bila mashabiki ina maana Zero Brainer ni nothing. Kwa maana kwamba msaada wao ndo support yetu, yani support, msaada wao ndo support yao pia. Kwa maana wazidi kushirikiana na sisi, wazidi kusupport, tuungane bega kwa bega, kwa maana naamini kwamba kazi kubwa zinakuja, na kazi kubwa zinakuja tena nzuri zaidi. Kuna maana ushirikiano wao ndo msaada wetu mkubwa.
Yes, ni mahojiano ama mazungumzo ama naweza nikasema exclusive interview na moja kati ya ma content creator ambao wanafanya vizuri sana kunako comedy, lakini comedy ya kipekee kabisa ni comedy ya kimichezo. Zero Brainer, mfuatilie kunako mitandao ya kijamii TikTok Zero Brainer 01 kama sikosei.
Zero Brainer, Zero Brainer sifuri.
Zero Brainer 0 na Instagram ni Zero Brainer 0. YouTube hivyo hivyo Zero Brainer. Mfuatilie kunako mitandao ya kijamii Instagram nenda kamfollow. YouTube nenda kasubscribe kunako YouTube channel yake, lakini TikTok nenda kamfollow tena. Lakini kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, na kwa kufanya hivyo tu ndo utakuwa moja kwa moja umejihakikishia kupata video zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Mzee wangu, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Anashukuru pia kwa ujio wako.
Bwana, hii ni Nyundo TV, mpaka wakati mwingine, shukrani sana.